Pride.
Mabuti tumeona kwenye mitandao ya kijamii umeshuka na hivi chani yanauzwa bei gani na yanaitwaje, labda design yake?
Haya, kwa this time kwa mara kwanza ilivyotoka ilikuwa dola kama 650, lakini this time tulipofika kule tumeweza kufanya kuweka bei fulani ambayo kidogo kwa Watanzania wanaweza ku afford Afrika, kwa sababu most of them ni 650, 670 hivyo. Yes.
Wakati hivi viatu wana introduce kwenye mitandao, mastaa wengi waliposti kwenye IG zao wakasema wanatamani kujua ni star gani wa kwanza atavaa hivi viatu. By the way, Mo Savage, kuna star yote ambaye ashavaa au ni kwa mara ya kwanza ndo tunaviona?
Kwa Bongo hapana, ila Kanye West na ndo kaenda na hizi dundo.
Yeah, ni kweli atakuwa kanzia Kanye West, lakini kwa Bongo hakuna mtu yote alovaa. Most before wakati niko nje nilikuwa napata DM kibao. Oh, nitumie hiki kitu, maana watu wengi naona walikuwa wametumia picha ya Kanye West na mzee mmoja anaitwa Jadi, yeah, ndo walikuwa wanatumia picha ile zikawa zimesambaa mtandaoni wananitumia. Kwa hiyo but nilikuwa kwa sababu niko sehemu ambapo viatu vinapatikana nikaweza ku arrange, lakini kwa hii Tanzania I think I'm the first one, bro.
Kwa hivi itakuwa inapatikana store kwako kwa mara ya kwanza na ndio Mtanzania wa kwanza kuvileta Bongo.
Yeah, I think next of 2 weeks, yani kuanzia leo, kuanzia sasa mpaka wiki 2 utakuwa nishaanza kuleta mzigo ofisini pale.
Labda kwa haraka haraka vina utofauti gani na viatu vingine, labda vina nini ndani?
Mzigo utakuwa ofisini pale. Yes. No, yani unajua hawa wanavyotengeneza vitu kwa yani kwenye upande wa viatu. Huwezi kutofautisha sana, lakini end of the time ni kitu fulani ambacho kiko tofauti. Mtu kifikiria unaweza kaona kama jombo, lakini no, so it's not for any season, lakini kitu ambacho yani vitu ambavyo viko special kiukweli.
Gharama za maisha ya Tanzania zinajulikana. Unahisi wa Tanzania wataweza ku afford?
Yeah, na mimi yani
Na subiri, tukizungumzia dola 500 ni kwa Kitanzania ni
Zaidi ya milioni 1.
kama milioni 1 laki moja kama na sitini hivi nadhani kwa dola 500, yes. Yeah. So kwa gharama za Tanzania nadhani itakuwa ngumu kwa afford, lakini mimi kwangu mimi nilivyokuwa kule nikajaribu kuweka mambo sawa kiasi kwamba kila Mtanzania aweze ku afford hili swala.
Okay, sawa.
Yeah.
Dangote, unafahamu wasanii.
Yes.
Tumekuwa tukitajua bei za wasanii viatu kama nimenunua dola 300, dola 400. Unavyoona list ya wasanii wa Kitanzania, ni kweli huwa wanavaa viatu original kama Air Jordan original kabisa. Tukiangalia Air Jordan original bei yake inasimama kwenye dola 200, dola 178. Wasanii wengi wanavaa viatu original kama ambavyo wanajitangaza ama ndo vile vile ambavyo vinapatikana pale maduka ya Kariakoo mengine?
Siwezi kusema mambo mengi, lakini katika viatu kuna viatu original afu na copy. Alafu kwa mtu ambaye hujui viatu huwezi kufanya differentiate, lakini ukweli wa viatu vya dola 500, 600 vipo, lakini kwa wasanii wa Bongo da, yani I'm doubting kama kuna mtu anavaa kiatu cha dola 600, 700. I'm not sure. Yani sijajua lakini.
Okay, sawa. Tukiangalia msanii kama Harmonize na Diamond wana makabati ya viatu. Nafikiri hizo clip umeziona katika mitandao ya kijamii. Kwa macho unavyojua viatu hivi ni original. Clear the air. Ni kweli pia wanavaa viatu original kama ambavyo sisi tunaamini na wanavyotuambia na kutagi bei?
Bro, hapo no comment, hapana. Kwa sababu nimekuwa nikiona mfano clip za Diamond mfano na akajaza ya 4 sana. Sasa sijajua. Unajua kwenye picha huwezi kuona, lakini ukishika kitu unajua sio ambao una experience na kitu, lakini ukishika kiatu unajua kabisa hii mali kweli, hii nyasi. Kwa Diamond vile viatu aliojaza kile chumba, I'm not sure kama kutakuwa mali kweli au itakuwa ndo nyasi tena, lakini hivyo siwezi kujibu.
Saa
Ulitoa zawadi cha Nick Wolf kwa Diamond wakati unamkabidhi H.Baba ubarozi pale. Ile ulomkabidhi wewe ni original na tumemwona Diamond akivaa kiatu kama kile, lakini tofauti ni rangi. Ulimpa I think nyeupe na orange, Diamond akavaa black.
Kama
Hapana, hadi ili swala kidogo alikwenda, lakini ilikuwa sawa, lakini kidogo alikuwa sawa kwa sababu hicho kiatu mkabidhi H.Baba. H.Baba naye hakufanya vile ambavyo tulikubaliana, hakufanya kile kitu. Kwa hiyo ikabidi nifuate uongozi wa WCB, nikamuelekeza mmoja wapo kati ya wale watu wa WCB, nikamuelekeza hali halisi. Ikaonekana kile kiatu kama H.Baba design kama alikivaa.
Alivaa mwenyewe.
Yes, alivaa mwenyewe kwa sababu picha nilimfuata Insta kwake nikamwambia H.Baba, mbona umevaa kiatu ambacho nimempa Diamond? Akasema hapana mdogo wangu sikuvaa hicho. Nikachukua screenshot nikamtumia. Alipomtumia akaanza kukashifu, mdogo wangu, unajua mimi nakuheshimu sana. Kweli bro, mimi nakuheshimu, ndio maana nimeweza kukupa ubalozi ofisini kwangu. Na sidhani kama kuna kitu ambacho katika agreement yetu kuna kitu ambacho mimi sikuenda sawa, lakini kama sikuenda sawa mdogo wako unisamehe, ila hicho kiatu nilichokupa ndio hicho kiatu nilichomtumia Diamond. Kwa hiyo ikabidi katuma boda boda yake kakirudisha kiatu ofisini kikiwa kimevaliwa. Nikamwambia Kendrick, Kendrick, hiki kiatu umekiona? Eh, hiyo was the witness the time nilikuwa nampa kiatu. So this time hicho kiatu hakijaja kama the way kilivyokuwa. Kwa hiyo kaleta kiatu, kwa hiyo tulichompa cha mara ya pili Ndio hicho kweli kavaa. Nadhani hicho kiatu nakumbuka nilimpa Isaza mwapeleke.
Sasa hiyo ndo ilikuwa chanzo cha wewe kugombana na H Baba ambao ulimpa ubalozi kwenye duka lako.
Yes.
Ni kama hiyo ndo ilikuwa chanzo, lakini pia sababu nyingine ni kwamba hakufanya kazi kama vile ambavyo mlielewana.
Yes, kwanza kitu cha kwanza mimi nilimpa balozi ofisini. Okay, alifanya vile vizuri, lakini zile wiki mbili baada ya kumwambia kwamba issue alikuwa amezingua ile, baada hapo ni kama aliquit tu akakaa kimya. Lakini nikaona mambo sio makubwa. Hapa aliponifikisha panatosha.
Lakini we good.
Yes. Unasema niko fresh kabisa.
Uko fresh.
Ah, this time tuko fresh, maana hata juzi katoa ile nyimbo yake kanitumia, mdogo wangu nisaidie twende hivyo hivyo. Kwa
Alikufikisha somewhere ni kwa kumpa ubalozi ule ambao ulimpa?
ya alijitahidi, yes. Yeye kwa pati yake alifanya vizuri, mimi nampongeza.
Unajutia kufanya kazi na mastaa ama bado unatamani kufanya kazi na star mwingine yoyote yule?
Ah, hapana, sijuti kufanya kazi na stars. Naamini kila mtu ana roho yake. Kwa kama kulikuwa na H Baba kuna roho ya mtu mwingine na roho ya mtu mwingine, hapana. Mastaa bado wanahitaji kufanya nao kazi vizuri. Yes.
Sawa, by the way, hongera sana.
Asante bro.
Wewe ni Mtanzania, tunaweza tukasema ni miongoni mwa Watanzania wachache sana ambao tumeona brand zao zimekuwa confirmed na mataifa tofauti na Tanzania. Sio nataka kuzungumzia deal yako ya China ilikuwaje? The first time mnakutana ili, yani tunataka short story kidogo.
First of all ilikuwa kwamba hiyo kampuni ambayo nimeweza kufanya nao deals, small deals ambayo imepita hivyo. Tumeweza kufanya nao kazi mwaka 2017. Yes, nadhani ilikuwa mara yangu ya 5 kwenda China 2017. Kwa hiyo nimefika pale tufanya nao kazi muda mwingi, lakini ile kampuni ipo kwa ajili ya kupromote. Yaani ukiwa mteja unapromotiwa, inakuwa kama trade fair, ushaelewa? Kwa wao kila baada ya mwaka huwa wanataka kumsaidia mtu, kumbrand mtu, ndo kazi yao ile. Kwa mimi nilikuwa nishatuma maombi kama mara 4 hivi. Mimi nilikuwa sijakubaliwa, walikuwa wanakubaliwa watu wengine tofauti. Kwa sababu nafanya kazi na watu wengi dunia nzima, almost nafanya kazi na watu dunia nzima. So ilipofika wakati wangu nikatumia message kwenye email kwamba system tunakuhitaji uripoti China. Kwa hiyo mwenyewe nikafanya process zangu fast fast kizuri. Nakumbuka that time visa zilikuwa walikuwa watoi barua. Yaani barua za mialiko zilikuwa watoi, kwa kabidi kampuni kama kampuni waandikie barua, nikatumwa nikaenda ubalozi nikapewa visa. Kwa hiyo nikaarrange kwa ajili ya safari, yes.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.